Najua unaendelea kufurahia burudani kutoka Bin K TV. Mimi naitwa Daila, ni mjumbe wa burudani. Nyuma ya kamera ni Calvert. Hapa nipo na Kevoo mtaalamu, Kevoo Joka. Mpaka nataka nikosee jina lako. Brother, nakuaje?
Kama kawa unyama.
Kama kaa. Kumbe kule kuna kuigiza kuna namna yake kujiswitch na huku kuna namna yake kujiswitch. Kwa sababu kule unakuwa unakuwa ile kama mpole fulani hivi, amna sio hivyo. Yaani wewe utakuwa ufanye hivi na hivi na huku ni tofauti.
Mimi niseme kwanza mimi naishi kama Kevoo Joka, yani Kevoo Joka ni mtu ambaye anaishi anaangaliwa na watu wengi. Ila Kelvin Ayubu ni mtu ambaye anaishi mtaani na anapendwa na watu wengi kwa kutokana na life yake anaoishi kwamba ni mcheshi. Ya, napenda sana urafiki.
Sio.
Ya.
Kwa kuna tofauti hapo kati ya Kevi na Kevoo. Kelvin na Kevoo.
Ya.
Sasa mimi nimekuelewa. Nataka nifahamu kuhusiana na wewe. Nimekuona upo na watu wengi sana ambao unashirikiana nao kwenye kazi, hususan ni Nanga, lakini pia Wakusmata.
Ya.
Umeshirikiana naye sana kwenye kazi. Ni ndugu zako wale au ipoje kwako wewe na wale?
Niseme Wakusmata ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu ambaye tumeanza urafiki toka 2016. Na hiyo hiyo 2016 ndo tumeanza kushoot clip hizi. Na Nanga ni mtu ambaye tulikuwa tunamfuatilia. Mimi mwenyewe nilikuwa namfuatilia Nanga ujue. Ya, kupitia Kusmata, kwa sababu bila Kusmata mimi nisingemjua Nanga. Pia nilivyoendelea kumwangalia Nanga nikawa najifunza vitu vingi sana kutoka kwake. Ya, ila Nanga hazi family, yani ni kwa sasa hivi ni blaza yetu kwa sababu ametuinua tulipokuwa chini, ametupeleka juu kwa namna moja, yani sisi wenyewe hatukutegemea kufika hiyo sehemu. Na nashukuru Mungu anazidi kutushika mkono, tunapambana tufike mbali.
Kwa hiyo ni familia ya washikaji, sio ndugu, hamna ndugu.
Ya, Wakusmata ndo rafiki yangu ambaye nimeanza naye muda mrefu sana. Kwa hiyo sasa hivi ya, yeye ndo ameniunganisha na Nanga.
Na yeye ndio amekuunganisha na Nanga. Sasa role model wako ni nani Kevoo? Mbona umecheka bado?
Hamna.
Role model wako wewe ambaye unafanya naye kazi ni nani? Ambaye unahisi da huyu namfuatilia sana, natamani kuwa kama yeye.
Role model wangu mimi ni Wakusmata.
Wakusmata nifanya naye interview akaniambia naye role model wake ni Nanga. Kwa hiyo kuna ile Nanga Wakusmata Kevoo. Alafu nikimuuliza Nanga nikifanya naye interview nitamuuliza naye role model wake nani?
Yaani niseme kiukweli, mimi role model wangu ni Wakusmata kwa sababu yeye mwenyewe ndo amenileta kwenye hii njia ya sanaa.
Okay.
Ya, kwa sababu ni
Sawa sawa. Nikaona pia kuna harusi ya Kago pale ulikuwepo. Bwana ulisherehekea sana. Yaani kuna namna fulani hivi Kevoo ulikuwa na furaha kichizi. Nataka kufahamu ile bonde ya wewe na wachekeshaji wengine. Ni wachekeshaji gani ambao una ukaribu nao ukiachana na Nanga Wakusmata?
wa ukaribu Shafii, hata Kago.
Kago.
Ya, Kago. Wapo wengi ila wengine ni wadogo pia ukiachana na hawa wakubwa. Ila Kago ni TikTok. Yani TikTok ndo nimekuja kujuana naye Kago ya.
Kijana naye. Shafi
Shafii baada ya Nanga kujuana naye ndo na mimi nikajuana naye Shafii.
ukajuana naye wewe. Shafi ana mizinguo gani? Hebu niambie kuhusu Shafi pale ambapo mnakuwa mnafanya naye kazi. Najua wewe pia umeshafanya naye kazi. Ni mtu wa namna gani? Kuna namna anakuwa na mizinguo bwana tofauti na vile ambavyo anaigiza. Ah, Kevoo hapo nazingua na kuchana kabisa. Ah, Kevoo bwana tufanye hivi. Unajua nikifanya kazi lazima kunakuwa na vitu kama hivyo. Niambie unamwona ni mtu wa namna gani ukiwa unafanya naye kazi?
Shafii mbona ni mtu safi sana. Shafii ni mtu safi ambaye tukiwa location tunashuti masiala yapo. Ya, masiala yapo. Lakini havuki mipaka ya masiala ya. Tunataniana, yeye atanitania mimi, mimi nitamtania yeye. Na ndani ya utani huo huo tunapata na content. Tunashuti.
Au sio?
Ya, nani ni mtu safi sana. Ya, hana utofauti na mtu.
Okay. Ikitokea sasa hivi kupata nafasi ya kufanya kazi na Joti, Steve Mweusi pamoja na Clamvevo, nani ambaye utampa kipaumbele na kufanya naye kazi?
Steve Mweusi, Clam na Joti. Mimi kwanza niseme wote nitatamani kufanya nao kazi.
Ya, kwa sababu mimi mwenyewe nawaangalia. Ya, nawaangalia.
Mmoja. Yaani hapo lazima uchague mmoja.
Kwa mmoja hicho kipengele kigumu sana.
Kwa nini? Chagua tu mmoja. Ni kazi, yani sio kwamba ndo kwamba haina ushikaji na wewe. Unaweza kuwa mtu ana mshikaji naye lakini ufanye naye kazi. Ni kazi tu. Niambie mmoja hapo.
Hebu nisali bwana.
Niambie.
Mimi kiukweli ni wote kwa sababu yani
Haiwezi kuwa wote. Kevoo, haiwezi kuwa wote. Yaani hapo lazima uchague mmoja. Mimi nakuelewa unachotaka kusema. Nakuelewa kwamba wewe wote unaweza kufanya nao kazi. Lakini umepewa nafasi sasa hivi mmoja wapo, anashoot movie yake. Na wewe uingie mule, utachagua nani kati ya hao watatu na mmoja uchague mmoja?
lakini ujue kila mtu ana nafasi yake.
Naelewa. Na wewe kuna nafasi yako umweka nani?
Kwenye nafasi yangu mimi yoyote yule atakayebariki Mungu nifanye naye kazi, nitafanya naye kazi kwa
Kevoo hapa tutakuwa tumalizi. Tutakuwa tumalizi. Yaani mimi nataka kujua mmoja wapo.
da. Ujue bwana
Yote.
Blaza Joti nimeanza hujanitajia, ila Blaza Joti bwana nimeanza kumwangalia kitambo sana.
Hii nimekutajia au? Nani?
Kitambo. Na hata enzi za utoto mimi mwenyewe pia nilikuwa naiga kile kijoti ujue.
Okay, kijoti kushtua.
Kushtua kijoti. Navutiwa sana kuja kufanya naye kazi.
Imeisha hiyo. Ni Joti bwana. Kile kipengele ambacho nimemuuliza atafanya naye kazi nani kati ya Steve Clam na Joti, amesema Joti. Kevoo?
Ni wote, ni wote.
Wote ndio, lakini wewe kipaumbele umempa Joti kwa sababu ni wa muda mrefu umetoka kumwangalia huko nyuma. Na nakuelewa kitu ambacho unamaanisha, lakini umechagua Joti. Shida iko wapi?
Haya.
Mwambie chochote shabiki yako ambacho anataka afahamu kupitia BIN K TV.
Mimi nachotaka kuambia usiache kumfuatilia KEVOO Joka kwa sababu Kevoo ana vitu vingi sana vya kuwaonyesha nyinyi mashabiki zake. Na pia usiache kunifollow TikTok kwa KEVOO Joka, usiache kunifollow Instagram kwa KEVOO Joka na hata YouTube.
Kwa KEVOO Joka.
Hapana.
Kwa nani?
YouTube ni Nanga. Ya, ni Nanga.
Na ile bondi ile familia.
Familia sasa ikikutana sasa pale YouTube Nanga. Au uchizi unaonekana, yani uchizi unaonekana. Yani wakae mkao, yani kinoma noma kama hii 24 hii. Yani ni unyama.
Mabalaa mingi.
Wasiache tu kusubscribe pale ya kupata zaidi vitu vingi.
Usiache kusubscribe kupitia Nanga Family, lakini pia usiache kusubscribe kupitia BIN K TV kupata taarifa nyingi za kiburudani. Naitwa Dylan Jumba Burudani, aliye nyuma ya kamera anaitwa Calvech. Karibu.